Mwendeshaji mashtaka ya umma Noordin Haji mapema hii leo amewasilisha ombi upya la kuongezewa siku 5 zaidi ya uchunguzi dhidi ya kesi inayowakumba wanabodaboda ambao wanadaiwa kumdhulumu mwanadada katika barabara ya Wangari Maathai hapa jijini Nairobi.
Ana depend kwangu.
Licha ya wanabodaboda hao kuomba koti kupunguza siku hizo, huku wakisema kuwa wana familia ambazo zinawategemea.
So nilikuwa na hope at least hizo siku zitakuwa zimeisha, at least tuachiliwe kulingana na koti vile itakuwa imeamua. Juu wengi wetu hapa ni sisi ndio tegemeo, familia zetu zinatutegemea, hatuna otherwise tunaweza fanya. So tulikuwa tunaomba at least hii uchunguzi ikuwe imeisha, ndio at least tuachiliwe, tujue tutaachiliwa aje, tuende tukaangalie familia zetu.
Kulingana na hakimu mkuu, siku hizo 5 ambazo mwendeshaji mashtaka ya umma amewasilisha ni pamoja na wikendi, huku akitaja kuwa kesi dhidi yao itakuwa hivi karibuni.
Kwa majority wengi wenyu mnaona hizo siku 5 ni mingi, lakini nasema hivi, mkisikia vile kiongozi wa mashtaka ameweza kuelezea ni kwamba anasema file sasa iko kwa mikono wa DPP na angependa kuangalia ile imetamkwa kuwahusu kila mmoja wenyu, na anahitaji muda.
Aidha, hakimu huyo pia amesema washukiwa watafikishwa mahakamani ifikiapo Jumatatu tarehe 28, ambapo mwendeshaji mashtaka anatarajiwa kupeana mwelekeo dhidi ya kesi yao.
Wale wenye watashtakiwa watashtakiwa na zile mashtaka zenye zitadhihirika, ama pengine nyinyi wote mtawachiliwa, inawezekana pia. Sasa mtavumilia kidogo, mtaletwa hapa Jumatatu, mtaambiwa kama mnasomewa mashtaka ama ofisi hiyo imeona kwamba hakuna ushahidi wa nyinyi kuendelea na kesi kotini. Sasa wameongezewa hizo siku 2. Sawa sawa? 2 working days. Mtakuja Monday 28.
Mshukiwa mkuu Obadia Nyaore na wengine 16 wamekuwa rumande kwa siku 10 na wamearifu polisi kile kilichojiri siku hiyo tarehe 4 mwezi huu. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.
Niko na mama ambaye ni mgonjwa,